Uwe Kivumbi Tifu.
Na kama hakuna, kama madange hajacheza, mimi ninachokuambia mwanangu, uwe na msimamo huo. Sababu mwanamume mtu wa kujaribu. Inawezekana akasema atumie mbinu ya kusema aje kukuoa, kumbe ana mambo yake. Akakuchezea chezea tu akakuacha. Uwe na msimamo. Usifanye chochote na Mogella mpaka muoane. Yaani ukitaka mimi niwe na radhi na wewe, niwe na hiari na wewe, usifanye chochote na Mogella mpaka akuoe.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Ila sema nimekuwa kipaumbele sana kumshawishi Mogella ili waweze kuja nyumbani kuja kutoa barua na mambo mengine yanayofuata.
Ehe, wewe cha msingi msawishi tu alete barua. Lakini akikwambia twende kule basi kuna rafiki yangu, twende nyumbani, usikubali. Umesikia? Haya mwanangu.
Mama na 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 kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kwenye Kivumbi Tifu.
Shemeji, huyu bwana anarudi. Huyu bwana anarudi. Jana nimekutana na rafiki yake dereva lori, ametoka huko Kongo. Yule bwana kaniambia yule bwana tayari kashapakia na meneji kashachukua. Kwa hiyo muda wote ataingia katika jiji la Dar es Salaam.
Kama anarudi mwacha arudi, maana muda mrefu alivyotoka. Mwacha arudi, sana rudi nyumbani kwake. Hata mimi ninamunaye mtu wangu.
Sasa mimi nina hofu na kitu kimoja. Shemeji, kule kuna maradhi. Mimi nilisikia katika redio kuna gonjwa limeingia kule linaitwa gonjwa la nyani. Mimi ushauri wangu, shemeji yangu, kabla ya kufanya jambo lolote, kwanza mimi niliwashauri mkapime.
Sasa huo ugonjwa wa nyani mimi ninapata wapi? Eh? Na ugonjwa wa nyani umesema sijui unakuwa na vipele, mimi nina vipele. Kwa hiyo wewe unaniona mimi ninahangaika sana eh? Mpaka unasema labda ugonjwa mimi ninahangaika sana.
Amna shemeji yangu, mimi nakujali. Mimi nakujali kwa sababu hilo gonjwa la nyani unalosikia wewe, usifikiri kwamba unatoka mkia au unatoka masikio. Hilo gonjwa unatoka mapunye papunye au malenge malenge, wataalamu wanasema.
Sasa mimi nina vipele.
Ah, mimi ndo nakwambia. Yeye ndo kashaenda huko, kaenda huko, kaleta kukuletea wewe. Wewe unavyofikiria ugonjwa wa nyani anaotamkia au unaota masikio?
Ah. Nikajua una wasiwasi na mimi, kumbe kaka yako.
Haya, usinene ukamala.
Naona leo umekuja nzima leo.
Nimekuja kipande.
Wewe unanichukiza bosi.
Ah. Kuna gari moja Isuzu gani la zamani limeandikwa bosi anuniwi. Sasa tufanye basi mara ya mwisho.
Ah, mke wangu.
Baby.
Tumeongea, tumezungumza, lakini mke wangu mimi nataka tubadilishe, nabadilisha mada kidogo.
Ah, mada gani hiyo unayotaka kuibadilisha?
Umeuliza vizuri tu. Mada ambayo nataka twende nayo sio kwamba masiara na wala sitanii. Unajua sisi, mimi na wewe ndio walezi wa hii familia, wa watoto wetu. Watoto wetu wakiwa na tabia mzuri na wakawa waungwana, yani heshima kubwa sana kwetu sisi, tunaonekana tumelea. Na wakiwa wabaya, basi kashfa kubwa kwetu. Sasa kwa namna moja au nyingine, watoto wetu nafurahi sana, wanapendana, wanasikilizana, wanaelewana. Lakini sasa upendo jinsi ninavyotazama mimi, naona kama unavuka vuka mipaka, inafika mahali mimi napata hofu. Sasa sijui kama we mwenzangu unalitazama vipi juu ya watoto wetu.
Ah, sasa wewe Baba Jamila, ina maana kupendana kwao au mapenzi yao we kwako ndo inakupa hofu?
Baba Jamila, eh?
Yaani hata sikuamini hilo unaloliongea, yani kwangu halipo kabisa. Sasa wewe shaka yako nini? Hmm? Wewe unavyotaka watoto watoke ndani humo wanafukuzana tena mbio mbio, wa mara kapiga gumi, mara kofi, nipe ndala yangu, ndo unavyotaka wewe mume wangu, eh? Watoto wanapendana na jinsi tulivyowalea ndivyo walivyo. Shida yako nini wewe?
Yaani wewe kila ukilala ukiamka unawaza hela. Eh? Kutafuta kazi hutaki. Unataka hela tu unapewa tu hivi hivi.
Basi kama nini kaka yako akirudi, mchezo ule ndio umeisha. Mchezo ule ndio umeisha. Kwani Toboa atakuja? Sasa atakuwa haji. Sasa nitakuwa nakupa hela ya nini? Hii hela ninayokupa hii.
Sasa sikiza shemeji, usimalize maneno. Usimalize maneno shemeji yangu. Umtaa mimi nisije nikakosa mchumba bure, nikaonekana kama vile nina tamaa sana ya hela.
Yaani hii hela ninayokupa leo, hii ya mwisho. Na utakapoona kama hii ya mwisho, umeona? Mwanzo nilikuwa ninakupa shilingi ngapi?
10,000.
10,000.
Eh.
5,000 nimevuka wima. Sijawahi kukupa. Leo hii ninakupa shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi?
3,000.
3,000.
3,000.
Ujue hii ndio ya mwisho. Hii hela ninayokupa hii ya mwisho.
Hii ya mwisho hii. Sawa shemeji.
Sasa lete miguu yako hapa tena, nataka udai hela. Kwanza kakako anarudi.
Sawa.
Hapa hapo ukija uje na mengine. Sio ya hela tena.
Kweli. Sawa sawa. Hilo shemeji umeongea kweli. Hii ya mwisho. Shemeji, mimi nakuahidi. Huu mguu ukiona unakuja hapa kwa ajili ya kufuata hela, ujue sio mimi. Ujue nikija hapa nakuja na mangine.
Na ufunge kabisa mdomo wako, maana wewe ukilewa, yani hapo unaongea vizuri ukilewa.
Sasa shemeji, mambo hayo nao unaniuzi bwana wewe. Hata kama nataka nipate mchumba jirani nikose.
Hebu nenda bwana mchumba, nani atakaye kutaka wewe mchumba? Kila siku nalewa tu, muda wa kutafuta watoto utakuwepo.
Na siku zote shemeji, mtoto atafuta kitandani, atafuta vilabuni.
Utajijua mwenyewe bwana.
Nisilale na deni.
Wewe jilambe tu.
Ishakuwa koni.
Nimemaliza, siniendelei tena. Kama una shughuli zako inaenda kafanye.
Sawa. Mimi sina hata kazi nyingine ya kwenda kufanya, maana umeniona leo jinsi nilivyokuwa, ndo hivi nataka nikae nipumzike leo, ni relax.
Unasema kweli eh? Kwa hiyo tuko pamoja.
Eh. Eh.
Basi tuko pamoja leo. Hebu nipe tano.
Haya.
Haya.
Ah, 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 oh, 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 oh.
Odi odi.
Ah, karibu baba.
Haya sana. Haya za hapa.
Salama baba, vipi hali?
Asante sana mamangu.
Karibu mwanangu.
Asante sana. Naona umetulia.
Ehe.
Toka huko bondeni huko kwa mzee Mselema. Kafiwa na ndugu yake, sijui ndugu yake gani, sijui. Msiba wenyewe mtu wenyewe alikuwa aishi hapa. Huyu alikuwa anaishi, msiba wenyewe umeletwa tu pale. Sasa nimeenda pale msibani pale na mimi nionekane, nimeona amepika uji. Mambo yenyewe ya kizamani. Misiba mjini sasa hivi kuna mambo ya kupika uji. Mzee Dewa amefariki juzi hapo, watu wamekula mipilau hapo. Wamekunywa mpaka wameshindwa wenyewe. Kwa mimi nimekaa hapa nilivyoona hamna chochote, viuji uji tu, nikaona haina haja ya kupoteza muda wangu mimi. Kwa niondoke zangu. Sasa nikasema ngoja nipite hapa nikusalimie. Yaani nina hali mbaya mamangu. Yaani hapa nilipo napajua nilipotoka tu, lakini ninapokwenda hata sipajui. Yaani hapa nakwenda mbele kama narudi nyuma. Basi na hizo kelele za pikipiki njiani ndo nahisi kama zinaingia mgongoni mwangu. Mtu bwana ukiwa na njaa kila jambo unakuwa unalifikiria wewe kichwani mwako. Yaani nimekwama sasa hivi nina mambo magumu mamangu wewe. Hata sijui nifanyeje. Kwa hiyo kama una chochote kitu hapo naomba unisaidie kusema kweli. Maana vibaya kuiba yenyewe ngumu sasa hivi unamuibia naye kachoka. Mara huyo huyo pulipu shughuli imeisha.
Ah, usijali babangu, ila tu hapa nina hela na kidogo tu nilichokuwa nacho hapa. Ningekuwa labda niko ndani huku kidogo ningekuongeza kidogo, lakini hapa na kidogo kwa sababu kidogo mguu unanisumbua au nilipata ajali ya pikipiki nilivyoenda harusini Tanga.
Una shida eh?
Si unajua mambo ya harusi za Tanga kwenye mambo ya pikipiki. Kaanguka mguu kidogo wananiletea shida. Baba, kwa hiyo kuna kidogo tu hapa. Weza ukanunua hata maji ya kunywa mwanangu.
Asante sana.
Ah, baba usijali, tuko pamoja mwanangu.
Asante sana mamangu.
Haya, usijali.
Ha. Yote yangu hii 10,000.
Usijali mwanangu.
Bwana, Mungu akubariki sana. Unajua ni mtu mzuri sana mama. Yaani wewe ni mtu mzuri tena ni mfano wa kuigwa. Mama wenyewe mngekuwa hata 10 tu 20 tusingeteseka maskini kama sisi kusema kweli. Yaani sina cha kukupa. Lakini mama yangu, mimi kusema kweli siwezi kuvumilia.
Friji langu haligandishi.
Shemeji Kukuta. Kukuta?
Eh, mzee.
Yaani mimi nakutafuta huko bazani kote huko, kumbe umekaa nyuma huko wewe unaumwa?
Ah, mimi niko sawa.
Upo sawa vipi sasa? Naomba unisikilize. Shemeji, mimi unajua mtu anamtegemea mtu shemeji yake. Sawa bwana? Sawa. Naomba tushirikiane unisaidie kwa hili nililonalo. Naomba uende kwa Toboa. Kwa mzee Toboa uende ukamjulishe na ukampe maagizo niliyokupa mimi. Mwambie bwana mambo yaliyopita yamepita. Kama kunisomea anaweza kunisomea mimi, mambo yaendelee. Kwa sababu yeye anataka kutegemea kuleta mambo hapa. Unasikia bwana?
Sikiliza nikwambie, huko kwa Toboa mimi siendi, sawa?
Uendi?
Siendi kwa sababu, nisikilize, siendi kwa sababu yale maswala wewe mwenyewe uliyatafuta, sawa? Na mimi ninapojua siku zote mwana kulitafuta, mwana kulipata. Kwa haya maswala mzee wangu mimi naomba ukamaliza naye yeye mwenyewe, ukamaliza naye wewe mwenyewe, ukamaliza naye. Usinishirikishe, sawa? Sababu wewe mwenyewe ulishauriwa lakini ukawa unaona kama vile ndio jambo unalotenda ni sawa, lakini mimi kiukweli siwezi kufanya kitu kama hicho. Nenda mwenyewe kamalizane naye. Sitaki ushirikiane na wewe tena kwenye swala hilo.
Na ukimwona mwenzako anateketea wewe ukichekelea inakuwa sio vizuri. Unajua wale watu ni wabaya sana. Wale ndugu zangu wale sio watu wazuri kabisa. Hamna, japokuwa shemeji yangu, lakini lazima niseme tu, wale wana roho za kichawi. Na tena ni roho za kichawi kabisa kwa vitu ambavyo wanavifanya, havifanani kabisa na kiubinadamu. Basi mwenzio nikwambie.
Haya tena.
Kaka akiondoka, yule shemeji ananipa hela. Ananipa hela wao usiseme. Sasa mimi najiuliza hela hii ananipa, nisiseme nini? Oh, usiseme kama hapa mzee Toboa anakuja. Jamani. Hivi kweli hela mtu haina kazi, nisiseme tu ndo mtu akupe hela. Nikaona hapana. Hapa kuna kitu kinaendelea. Sasa kwa sababu mimi binadamu na nimeumbwa moyo wa huruma, nikaona sio vizuri. Bwana we mama maskini ya Mungu mpole. Una hili, una lile. Kumbe umekaa hapo mali yako inaliwa kule. Kwa mimi nakwambia kweli. Na wasiwasi katika ule mji mnapotaka kuolea, mzee Toboa huenda akawa anafanya jigijigi. Kwa mimi nimeamua kukwambia kwa huruma wangu tu, lakini usinitaje.
Ah, mimi siwezi kutaja mwanangu. Kwa jambo kubwa kama hilo umeamua kuniambia kama mama yako kunithamini kuniambia. Siwezi kulitaja.
Yaani usinitaje kabisa.
Hamna shida.
Siri ya kambi. Haya basi mimi napita.
Haya baba.
Haya, hamna shida. Asante sana.
Haya.
Haya.
Yaani shemeji wewe unakataa unakuwa mchungu namna hii wewe wakati mimi ndio shemeji yako na mimi nakutegemea wewe shemeji yangu tena wewe alafu bonge la wewe shemeji gani unakuwa namna hii? Mimi kazi zangu najua wewe sasa hii inakuwaje? Tunanisaidia tu.
Kiukweli siwezi kukusaidia kwa swala hilo. Naomba ukamalize mwenyewe. Toka hapa mguu wako kamaliza naye wewe mwenyewe. Mimi sikusaidii kiukweli. Yaani hapa sikusaidii kiukweli.
Yaani wewe Kukuta mimi wewe shemeji yangu nakutegemea mimi wewe mtu akunikatalia namna hii kweli? Lakini kweli unakuwa na roho ngumu namna hii kwa shemeji yangu. Sasa mimi nitegemee nani kama wewe si shemeji yangu bwana Kukuta? Nenda bwana mara moja bwana wewe nenda kwa eh? Suge kwenda Kukuta. Si mara moja tunakwenda alafu utakuja kulipa jibu mimi.
Mzee nimekwambiaje? Siendi.
Uendi?
Yaani kikubwa ninachokwambia mwana kulitafuta mwana kulipata. Nenda mwenyewe uliyatafuta kwa hiyo kayamalize mwenyewe. Usinishirikishe.
Shemeji siku hizi hao. Haya bwana. Haina shida.
Kwa hivyo.
Ah, mama vipi hali yako? Na mguu vipi?
Ah, acha tu baba. Nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Kazi hiyo.
Tafanyaje sasa?
Alete maneno.
Baba, mimi nilichokuitia nia na mazumuni haswa. Wakumbuka ile siku ulokuja hapa. Kuna maneno uliniambia lakini mimi sijakupa ushirikiano hata kidogo. Lakini sasa hivi kila ninavyokaa naona sasa kumbukumbu kama inanirudia sasa hivi. Maana kama ulivyokuja kama sikuwa na kumbukumbu fulani nilikudharau mwanangu, lakini sasa hivi naona kama ulikuwa uko sahihi. Kwa sababu hapa ninapokuambia hivi juzi tu alikuja yule shemeji yake. Yule mlevi yule. Lakini ninavyomshukuru baba watu kila akija hapa kwangu hana pombe ana nini mzima. Kwa hiyo baba mimi kanieleza mwanzo mwisho, akaniambia kwamba pale baba yako akienda pale haendi hivi hivi, kuna jambo kati ya yeye na yule mama. Na sijalijua hilo jambo ni jambo gani. Kwa Kwa mimi nilichokuitia baba, naomba unichunguzie hichi kitu.
Sawa. Hilo jambo hapa limefika na mimi nishafanya kazi kama hizo nyingi na kubwa kuliko la kwako, na hili nitalifanya. Yaani kama upele umefika kwa mkunaji. Kwa hiyo swala lako ni la kawaida sana sana kwa watu kama sisi ambao tumesoma Cuba. Limeisha.
Shemeji! Shemeji! Wewe bonge! Bonge cha ndimu!
Mwizi!
Kuja mwizi. Nani mwizi? Ah, kumbe yeye ndio mnaua watu bila hatia. Ah, niue sasa. Niue ulizike na moyo wako.
Shemeji wewe mimi utaniua na presha kwa Mungu na mtume tena. Wewe mimi utaniua na presha. Yaani mimi niliposikia kelele nikajua mwizi.
Yeah. Wewe unajua kabisa mimi shemeji yako. Yaani toe roho ulizike na moyo wako. Si ndo kazi yenu ni kuua watu bila sababu yoyote.
Sasa anayetaka kumuua mwenzie nani?
Si wewe?
Wewe hapo umetoka huko. Shemeji, shemeji mimi nikajua labda umekabwa, labda majambo wazi wamekukamata. Hivi wewe kila siku pombe, kila siku pombe, utaacha lini wewe?
Mimi pombe siachi. Siachi pombe. Siachi pombe mpaka ule mwamba alokaa hivi, ashushe mikono. Na mimi ndo nitaacha pombe. Bila hivyo hivyo siachi ng'o.
Yaani wewe alokuloga kafa. Hakuna hata wa kukuopoa.
Mfufue.
Amfufue nani? Waambie ndugu zako wakamfufue.
Sasa sikiliza. Kikao tulichokianza hapa ndio tunakifungia hapa hapa.
Kikao gani?
Si kikao kile tulitoka asubuhi kile. Asubuhi hatujakaa kikao chetu cha upatu hapa. Ukanipa hela nimpelekee yule bwana. Umenipa hela nimpelekee yule bwana, hela yake nimempa. Tena kanishukuru sana. Maana nimemkuta pale amekaa tu kama mbayuwayu, hana hili wala lile, anagongea gongea tu kwa wale wenzie. Kwa hiyo mimi nilipompa ule mzigo bwana, mwisho kashukuru kweli kweli.
Sawa. Hivi una simu kubwa?
Hapo sasa ndo kipengele. Hiyo sina.
Namjua mimi Bamogela ni mrukaji mzuri sana. Na hapo ninapokuambia nikija nikimwambia ataruka kisawa sawa, atakubali. Kwa hiyo nataka ukileta ile jambo liwe na ushahidi ambao hata nikimwambia hataweza kukwepa. Halafu mimi nimekuandalia zawadi yako nzuri sana.
Hapo nimekuelewa. Lakini hiyo swala la simu itakuwa la plan B. Yaani baada hiki kitu cha kwanza kikafeli, ndio tunasema kama pale nilipokuambia sisi tuliosoma Cuba hatuwezi kushindwa na kitu. Ina maana plan B hiyo ndio tunakuja na simu, hapo hawezi kuchomoka. Ndio inapoingia hapo sasa, mwambie he, na huyu na huyu hapo atakuwa hana ujanja. Hapo utakuwa umenielewa sasa.
Basi sawa, mimi nakuelewa lakini nakutegemea.
Sisi wana tuliosoma Cuba tunajua kuyafuatilia haya mambo vizuri. Basi mama, mimi nikuache niendelee na shughuli zangu.
Basi baba, haya mimi nashukuru, asante.
Haya mama. Haya.
Wewe usio na wasiwasi.
Haya.
Hivi wewe kweli una akili? Eh? Wewe una akili?
Akili nazo.
Kweli haya maneno unayoongea wewe yanatoka mdomoni, yanatoka kichwani, yanatoka rohoni? Eh? Mimi nilipokupa hela, si nimekwambia hela hii ya mwisho, mimi sina hela nyingine. Sasa huyo wa mwisho huko mimi najua. Mpaka uniambia tu umeenda kumpa mwisho. Wewe akili una.
Wewe usinifanye mimi sina akili. Usinifanye mimi kibungo. Mwenyewe umeniambia na umenisisitiza kwamba hela hii ya mwisho. Kwa hiyo uaminifu wangu mimi ndio unitoe mimi akili.
Wewe akili uliokuwa nayo ya kutoka hapa kwenda kilabuni kunywa. Lakini ya kuanza kusema hiki ninachoongea mimi sio cha maana hakuna. Hivi shemeji wewe mbona uko hivyo?
Unanifanya mimi msukule sijui ndondocha, unanifanya mimi sijui sijielewi. Wewe mimi unaona nitakujazia nzi mimi wewe.
Unjazie inzi nani?
Mimi nakujazia nzi hapo.
Unjazie inzi nani?
Jamani majirani.
Sasa wewe sikiliza, nisikilize. Wewe umefanya hii fimbo ya kunichapia mimi. Nikisema hela sina, nataka kuwaita majirani. Sasa waite. Leo waite. Yaani nimepanganyika kabisa. Ninachokuomba uondoke shemeji.
Asubuhi nitakunya kwanza hapa ununio mpaka makumbusho. Wewe mwanamke unipige mimi. Japokuwa shemeji yangu nitakugaragiza, nitakuchakaza.
Hivyo utanifanya nini mimi? Utanifanya nini? Utanifanya nini?
Tena ukome, mtoto wa kike hawezi kumshika mwanaume hivyo hivyo.
Mbavu mimi.
Hata mimi nakujazia nje. Majirani!
Majirani!
Majirani mkuje!
Njooni majirani mumwone.
Njooni majirani!
Mumwone, njoo muone mwizi huku majirani, njoo mwizi huku majirani ameniingilia mwizi huku.
Nini?
Mwizi.
Shemeji, wataka kunibadilisha jina?
Mwizi. Sasa wewe unajifanya chizi?
Ah, basi. Sitaki. Hizo kelele sio nzuri hizo.
Sio nzuri, wewe unajifanya akili una.
Muda mfupi tu mtu anabadilishwa jina.
Sasa wewe kama akili una, mimi ndo kabisa chetu. Ah, toka. We, toka toka toka.
Na siji usinisukuma kama hivyo kama ng'ombe.
Toka bwana.
Siji tena.
Na usije.
Mtu mbaya mbaya na hela hauna.
Toka bwana, toka. Wewe unayo.
Nenda zako.
Wewe kukaa kilabuni kila kitu kilabuni. Toka huko.
Nimekaa tu futu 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 bonge bonge.
Toka, toka. Wewe. Ngavanga.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. Ah, we mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kivumbi kwenye kivumbi
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi